Haya, sasa kumechemuka. Mimi naunga maGen Z wa Tanzania 100%. Na waunga mkono. Fanyeni ile kitu yenye Nepal ilifanya. Vile ule prime minister alitoroka, walienda wakachoma kwake, wakachukua watoto wake, juu wao ndio wanakula pesa za wananchi, wakarusha kwa mto. Na mimi Gen Z, mimi wa Tanzania, nyinyi chomeni, sisi tuna kitu tunaweza waomba, chomeni kwa Samia. Mkishamaliza msiwarushe kwa Lake Victoria, warushe Indian Ocean. Na hata msipowarusha Indian Ocean, tuletee tuwakule. Tukishamaliza kama ni wasichana tuwakule, tukishamaliza sisi wenyewe tuende tuwarushe. Hakuna vile president ataingia kwa kiti, wewe mwananchi wa kawaida unateseka, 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 alafu anakuambia utafute kazi, unatafuta kazi, inakuwa kutafuta kazi imekuwa kazi. Alafu familia yake ndio inakula vizuri. So inafaa president kama sasa kama Nepal ilifanya. So walitoa ule president. Kutoa president kitu gani walifanya? Walienda wakachoma, wakachukua watoto wake wakatupa kwa mto. Aende hasara mara mbili. Asikie uchungu yenye wananchi wanapitia. So Tanzania pia, Gen Z wa Tanzania, mnataka yani mtuonyeshe sasa mfano hata wachana na yetu. Kitu ya kwanza chomeni hata hiyo State House. Hakuna haja ya hiyo State House kukaa hapo. Na kama si hivyo, msichome State House, tokeni direct mpaka kwa Samia. Mkishafika kwa Samia, chomeni hiyo boma yote. Mkishatoka kwa Samia, endeni kwa wasichana wake mahali walioleka, chomeni yote. Mkishachoma, chukueni wajukuu na nini wote. Na mkipata hata wafanyikazi wenye wanafanyia Samia kazi, shikeni, rusheni kwa hiyo moto, wachomekee hapo. Juu wanakula pesa zenu. Warushe kwa moto. Mkipata wale watu wenye wanafanyia Samia kazi, rusheni kwa moto, wachomekee ndani. Samia arudi zero. Mkimaliza hiyo, chukueni hizo mili mpelekeni kwa kaburi ya nani ya Magufuli. Mwambie hao watu ndio wamekula pesa za zetu za wananchi. Hakuna venye president atakuwa anaingia kwa mamlaka, anatesa wananchi na familia yake ndio inakula vizuri. Anatesa wananchi, familia yake ndio inakula vizuri. Ukiangalia kama huyu wetu, familia yake inakula vizuri, wananchi wakiteseka. Ukiongea, endeni mtafute kazi. Unatafuta kazi, upate kazi, bado unamlipa, unalipa tax, unalipa SHA, unalipa sijui nini. Hizo pesa zote zinaenda kwa watoto wa president. Ukikuja Samia, pesa zote zinaenda kwa watoto wake. Alafu mniambie president kama huyu akitoka, wakimtoa, ati familia yake ibaki tu ikiwa tu inafurahia zile pesa. Chomeni, chomeni, chomeni hizo vitu zote, chomeni hao watu wote, hata msirushe kwa mto. Hao ni wa kuchoma, wanastahili wachomwe. Na hata ikiwa uwezekano naye Samia akitoka huko akirudi, shikeni pia yeye, chomeni. Ni mwizi. Mwizi akipatikana huwa anachomwa. Msimwachilie. Bwanake kama hako, chomeni. Ama mnyonge, mweke kwa kunini, mweke kwa kamba. Bwanake shikeni, wekeni shingo kwa kamba, fungeni kwa nyumba juu, washeni moto. Hao watoto wote, ya rais, mkitaka kumalizana nao mtu mtengeneze story mzuri. Washike hao watu wote, waweke juu kwa nini ndani ya nyumba na mfungie pale, ni fungulieni gas. Itoa harufu hizo gas zote na wacheni moto. Wachomekee ndani. Ndio wamekula pesa zenu. Hata sisi hapa Kenya sisi pia, hata sisi hapa Kenya, Ruto tukimtoa, hiyo ndio kitu tutafanya. Hakuna uongo na tufichi, tutafanya the same same. Tutafanya the same same. President huwezi ukaingia kwa mamlaka, mwananchi wa kawaida anaumia, na wewe familia yako ndio inakula vizuri, familia yake inaenda kila inatembea chenye inataka inakula kupitia ile ushuru ya mwananchi anakatwa.
Alafu niambie huyu president, tuseme mmefukuza ameenda, unawachana na familia yake hapa. Saa ile yeye ako kama huku. Sasa tuseme vile Samia amejificha hapa. Ni huku kuchoma ile watoto wake wote. Kaunti zao zote. Ni kufreeze. Hata wanajeshi wakichukua freeze za akaunti zote. Pesa zirudi kwa wananchi. Kwani Nepal walifanya aje? Nepal walifanya aje? So walifanya tu hivyo. President arudi maskini, aanze omba omba. So kwa Samia si hata kutachomeka sijui, hata kesho kuna moto inaweza waka, hata leo jioni inaweza waka moto. Samia si mtu bwana. Samia tunasema tukirudia Samia, wewe kwako jificha hapa Kenya, lakini wana Gen Z wa Tanzania vile wameamua ndio itakuwa hivyo. Unatoroka, wanaenda wanachoma kwako, wanashika watoto wako, wanafunga juu ya nini ya nyumba, wanaasha gas, wanawachomea ndani. Wanatoka mahali wasichana wako wameoleka, wanachomea huko na mabwana zao. Wajukuu vitukuu ndio wanakula hizo pesa, wanachomwa. Hiyo ndio tukitaka, ndio system tutakuwa tunatumia hapa Kenya. Pia sisi tutatumia hiyo system. Hakuna. Unajua mimi nakaanga chini nafikiria. Saa ile mwananchi anakuja anapigia kiongozi kura, kiongozi anamnunua na 500 kwa miaka 5. Then kwa hiyo miaka 5 familia yake ndiyo inatajirika. Mwananchi anaendelea kuteseka. Alafu bado anateseka akiongea ukweli, mwenye alipiga kura tena ndiye anakuja anateswa, anadhalilishwa, anafanyiwa kila kitu. Na sasa ile wewe unaweza kuwa unatetea ule polisi ama unatetea ule mwanajeshi ama daktari, unakuja unadhulumiwa. Tanzania wanajaribu, hii serikali ijaribu kufanya yale yenye wanataka. Unajua mtu mwenye hajapitia kucampaign akapata hii kiti na amechukua tu bila kucampaign, huyo mtu anatesa nchi ile mbaya sana. Ama ule mtu mwenye amepromisiwa after mimi ni wewe, huyo mtu anatesanga nchi ile mbaya sana. Wananchi wa chini ndio wanateseka. Unaamuka asubuhi, Mtanzania anaamuka asubuhi, anakuja hapa Kenya, anauza vitu zake apate ile pesa mzuri, arudi naye Tanzania achukue. Samia amengojea tu akate ushuru, akishakata watoto wake wakule vizuri, waende wajivinjari sijui Tanganyika sijui wapi, wengine waende sijui London, wengine sijui waende Washington, wengine waende, alafu tuseme ametolewa, alafu mwache tu hiyo familia itoke ikienda. Hiyo siku mnachoma kwa Samia, mnafanya kila kitu, airport ifungwe, hakuna ndege kumove, ibaki hapo. Na hapa Kenya tutakubali ndege ya Tanzania iingie hapa kama imebeba mtu anaitwa Mtanzania mwenye amekuwa ni mtoto wa Samia. Pia sisi tukiwapata hapa na sisi pia tunachoma. Jumuizi akishikwa inafaa achomwe. Hata hiyo ya kurusha kwa maji sisi hatutaki. Achomwe asikie uchungu. Jumaji na nini hivi aokolewe. Wachomwe. Hizo watu wote wachomwe. Waingizwe kwa nini? Waingizwe kwa nyumba moja wachomewe hapo. So Gen Z wa Tanzania mimi nawaomba kitu yenye mmefanya, mnafanya kitu mzuri. Jeshi ya Tanzania nawashukuru, mnafanya kitu mzuri. Ndio sisi Kenya pia sisi wanajeshi wetu watasoma lesson hapo to 2027, pia sisi tufanye kazi vile Tanzania inafanya kazi. So Tanzania mimi nawashukuru, mchome kwa Samia, mchome watoto wake wote na vitukuu na vichukuu na mzee wake pia mchome, ndio wamekula pesa zenu. Asante.